Unataka kufanikiwa, chagua kufanikiwa, na kama unachagua kufanikiwa, pambania maono yako, si vinginevyo, na usije ukamlaumu. Kuna wakati shetani kama itatokea zije mahakama mbili, naomba niseme hapo kwanza nikuweke vizuri, zije mahakama mbili, mahakama ya shetani ije na mahakama ya Mungu ije. Naomba niseme hivyo, sio kana kwamba nimeamua tu niseme mimi kama mimi kwanza. Yaani mahakama, kwa mfano wewe umelala ujienda kazini na umesingizia shetani ndiye amekufanya usifanikiwe. Hivi kama shetani atafungua mashtaka aseme huyu mtu ananisingizia mimi kwamba alisema mimi ndio nimemfunga asifanikiwe, kumbe ni uvivu wake. Sasa unapomtaja shetani, hakikisha kwanza shetani unamtaja kwa lipi? Pengine umeenda kazini, hiyo kazi haikufanikiwa, lakini hujaenda kazini, hata kazini hujaenda, alafu bado unamsingizia shetani. Ni kweli jamani? Wakati unamsingizia shetani uangalie kwamba namsingizia ni kweli au sio kweli. Kuna wakati wewe mwenyewe unahusika wewe mwenyewe. Mungu ameruhusu tufanikiwe katika hii dunia. Sasa kama ameruhusu tufanikiwe, ilikuweje wewe nao unasema shetani ndiye amekufanya usifanikiwe? Inawezekana shetani hata kazini kwako hajaenda, ila wewe mwenyewe ndio hujaenda. Sasa inakaaje? Shetani tunamsingizia. Yaani shetani, acheni kumsingizia shetani. Shetani hawezi kuja hivi hivi, nenda kafanye kazi.